Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na AUNTEZEKIEL.
Yep.
AUNTEZEKIEL bwana ameweza kushambuliwa sana na Team Zari baada ya kuonekana sasa hivi anaanza kujishobokesha sana kwa Zari Boss Lady.
Mm. Sawa sawa. Kwamba zamani ulikuwa wapi? Eh? Huenda alikuwa anampenda lakini sasa jinsi ya kuingia kwake, kuingia kwa Zari the Boss Lady na kumwanza, kwa sababu Zari the Boss Lady anajulikana kabisa, wanakabifu ambako wakati akuja kuisha wanasema watu pamoja na Wema Sepetu. Na Wema Sepetu ni rafiki yake na Wema Sepetu.
Na AUNTEZEKIEL ni
Kwa sasa alikuwa anashindwa jinsi ya kwanza kuwa na comment kwa Zari.
kwa maana yake huyu tayari ndio maana watu wanamuita Yuda. Kumbe tayari anisha Wema.
Shamgeuka Wema. Kwa hiyo ametoka kule amekuja huku. Na AUNTEZEKIEL kapata nguvu ya kwanza kuwa na comment ni baada tu ya Zari kuonekana anasikiliza wimbo wa mume wake na Zari hana kosa.
Kwa maana yake AUNTEZEKIEL hana kosa.
Yeye alikuwa anatafuta njia ya kwenda kuwa karibu na Zari the Boss Lady, kuwa na comment anafanya nini, lakini naanzaje? Sitakuja kutukana bure. Lakini alipomuona Zari ameukubali ule wimbo wa mpenzi wake I Wish, akasema kwamba yes, hii ndio njia pekee ambayo mimi nitaweza kuwa naenda kwa Zari ku comment. Sasa amekuja huku watu wanamwambia ni Yuda.
Na inawezekana Zari alisikiliza ule wimbo wa Kusa ni kutokana na kwamba ameshaona hamna tena urafiki kati ya Wema na AUNTEZEKIEL.
Urafiki upo. Urafiki haujakufa. Urafiki upo.
Lakini sio mkubwa kivile.
Urafiki upo. Tena juzi, kama sio juzi, majuzi, kama siku 4 hivi nyuma, Wema Sepetu aliweza kuposti picha kama 5 hivi za AUNTEZEKIEL wakiwa wote pamoja. Na akasema kwamba my best friend ever, wewe ndo rafiki yangu pekee maisha yote. Na yeye hapa akasema kwamba kabisa tumetoka mbali. Kwa hiyo unaona sasa ni marafiki bado, urafiki upo.
Hamna, wananafikiana tu, hamna.
Hamna, yani ukiona hadi mtu maana yake kama ungekuwa Wema, ni watu ni kama mtu fulani mkako riri, umeona, lakini alichukua picha za zamani walikotoka mpaka sasa hivi, picha ya juzi kati ambao wako kwenye wimbo wa nani wa Kusa, akasema kwamba wewe ni rafiki yangu, best friend ever, yani wa kitambo miaka yote, umeona.
Sasa mbona AUNTEZEKIEL sasa, AUNTEZEKIEL mbona sasa yeye anamzunguka sasa tena?
AUNTEZEKIEL pia akaja akakoma. Yani hapo ye, unajua sio kwamba adui yako wewe na mimi ni adui au adui yangu, umeona, hicho inakuwa sio ushikaji sasa.
Adui ya rafiki yako sio adui yako.
Sio adui yangu mimi. Kwa hiyo anaweza kuwa ni adui yako lakini mimi nikabaki, yule akawa rafiki yangu. Sasa useme hapo nakuja sasa kwa umeongeaga nini? Lakini sio lazima kwa sababu una beef naye na mimi nimchukie yule mtu. Hiyo kitu haiwezekani. Kwamba sasa unaongeaga nini kwa sababu yule mimi sipatani naye. Wewe ukikutana naye unaongeaga naye nini? Alafu unakuja kwangu. Je, kama unachukua siri zangu unampelekea kule, hicho ndio kwa nakuwa na hofu hivyo. Lakini uadui wako usisababishe na mimi nikawa adui. Kwa hiyo yeye AUNTEZEKIEL wanamuita Yuda kwa sababu kaonekana yupo kwa Zari the Boss Lady.
Zari bwana akaweza kupost hapa video ambayo anaonyesha akicheza pamoja na mtoto wake Tiffah. Alafu akaja akaandika kwamba nyie wote hamwezi mkatuambia sisi chochote. Anasema my best friend vibes. Hashtag kamtagi pale, hashtag ni best friend vibes. Alafu akamtagi Princess Tiffah. AUNTEZEKIEL ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye aliweka malove love makopa.
Unapenda.
Anawapenda.
Okay?
Huyu hapa anajiita Bing Beno, Beno akaja akasema Yuda at work. Alafu akamtagi pale AUNTEZEKIEL.
Yuda kazini. Yuda anafanya zake. Yuda umeamua kuonyesha usaliti kabisa live, kichwa kichwa nje, yani kwamba wewe unampenda Zari the Boss Lady na sio Wema Sepetu, lakini wote ni marafiki zake. Huyu Wema Sepetu ni rafiki yake. Huyu ni shoga yake, kwa sababu naye pia kuna moments kwa wote. Umeona kipindi bado yuko Bongo, vitu kama vile AUNTEZEKIEL yuko na Mose Iyobo, walikuwa wote na Zari, kwa hiyo wanafahamiana.
Huyu anajiita Shakira 252. Wapi? 242.
Itakuwa South Africa huko.
Akaja akamsupport huyu aliyesema Yuda Dweck. Huyu hapa akaja akasema very much. Huyu Bing Beno aliyesema Yuda Dweck akaja akamjibu Shakira kwa kumwambia oho. Huyu hapo mwingine anasema kwamba anti yake wewe, kwa sababu kwamba Yuda umefuata nini hapa kwa Zari the Boss Lady? Kuwa na kwamba umefuata nini hapa Zari the Boss Lady? Kuwa naye makini huyu mdangaji kibonga.
Jamani, mdangaji kibonge, shamdangia nani? Mdangaji malaya, kwani na wahusu nini? Umegusa pabaya na mwaka.
Lazima ameingia cha kike. Kwa hapo namuita mdangaji, ashamdangia nani? Ndio na watu wanasema toka Paula kwa nani, kwa Kajala, wadangaji. Unajua unamuita mdangaji, ushamkuta sehemu na anadanga, ushamkuta mtu hajawahi kumuona sehemu yoyote kwa sababu tu ya maneno ya watu mtandaoni na unakuwa unaishi nalo. Unajua unajichumia dhambi bure pasipo kujua.
Yeah.
Sometimes tupunguze maneno kwa tunaongea sana, tusije kuleta madhara baadaye kwenye vizazi vyetu.
Anasema kwamba sijui mdangaje, kwani sijui mdangia babako nawe sijui nini nini.
Ndugu yangu, nyimbo natamani kuimba lakini ni sawa na wale watu ambao ukiwa umekaa wimbo ukiwa unapigwa na kuona system kama unaiweza, lakini ukisimama kucheza huwezi. Ndio sasa ndio yani wimbo kama unaujua kuimba lakini ukiweza ku represent sasa nje ngoma inakuwa ni kazi.
Kwamba akilini na uimba vizuri.
Unawimba vizuri lakini sasa ukisema sasa matamshi sasa. Na ushawahi kusikia ngoma watu inapigwa ngoma sema kastawaga na kajua ka yani ukisimama ukacheza huwezi kabisa. Ndio wewe ndugu yangu.
Lakini umeshajua wimbo ni wa nani?
Ya naujua.
Tayari hapo ndio kitu ambacho nilikuwa nataka. Sasa kwamba jamani, AUNTEZEKIEL ni mtu poa sana na anampenda sana Zari. Walai usidhani anatafuta kwamba usidhani anamtafutia Wema umbea. I love her too.
Okay. Yeye anampenda AUNTEZEKIEL.
Huyu hapa anasema
AUNTEZEKIEL anampenda Zari.
na wala watu wasizani kwamba anamtafutia Wema umbea. Huko huyu hapa hivi kwamba labda anaweza akajiact, kumbe snitch.
Anakuja lakini sasa kwa Maspeto kana kenyewe kaanza kaka mind kasema sasa wewe kwa nini uko hivi na hivi na hivi? Kwa nini unaenda huku na mnaongeaga nini? Si lakini comment kwa mtu sio kwamba kuongea, lakini unaweza ka comment lakini hamnaga mazoea kabisa hata kuongea vitu kama vile. Kwa ume appreciate tu vitu kama vile maisha yanaenda.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba yani hadi wewe umeshindwa mshauri bosi wako juu ya Zari Boss Lady, jamani huyu ndo mke wake. Hey, anaambiwa
Nani huyo AUNTEZEKIEL? AUNTEZEKIEL amshauri bosi wake.
kwamba yani wewe umeshindwa kumshauri bosi wako juu ya Zari Boss Lady, jamani huyu ndo mke wake.
Kwani ni bosi wake? Moni ni bosi wake? Sasa bwana mwambie amwambie Mzee Yobo sasa. Kama kamshauri bosi wako, mshauri bosi wako.
Kosa kwamba Betina, kumbe na wewe ni team Zari Boss Lady.
Karibu.
Sasa kwamba AUNTEZEKIEL Kiingereza unajua?
Kwa unamchukulia aje sasa? Unamchukulia poa sana eh? Kwamba yeye ni zero.
Sasa kwamba AUNTEZEKIEL kwa Hamisa hupo, kwa Zari hupo. Anasema kwamba mnafiki wewe.
Pote pote. Kwa Wema pia yupo. Kwa Tanasha tena atakuja kuwepo. Kawaida sana. Kwani mbaya nini? Kwani kitu gani mbaya? Acheni chuki na roho mbaya. Kwani mbaya kitu gani hiyo? Acheni kuchukia bure.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.